Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni megawati 150 umeme jua zaja kwenye gridi, ni kwa awamu mbili, mkataba wa bilioni 275 wasainiwa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 27 kutumika vipaumbele polisi, askari 3117 kuajiriwa, wivu, tamaa, mapenzi vyaongeza makosa makubwa, habari katika ukurasa wa 4. Mpango wa onya madiwani njama kung'oa madedi, habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia ahudhuria kuapishwa rais wa Nigeria, habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika pacha chuo kikuu wafa wakiogelea ziwani, habari katika ukurasa wa 4. Januari msitu hukumu subirini, habari katika ukurasa wa 2. Wa Tanzania 184 waokolewa usafirishaji haramu wa binadamu, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika hotuba ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni pacha wanachuo wafa wakiogelea, walikuwa wanasoma chuo cha mipango Mwanza, wafia katika ziwa Victoria, simanzi majonzi vya tawala wakiagwa chuoni, wazazi na wanafunzi wenzao wawazungumzia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika sifa 6 za mwalimu wa dunia ya sasa, habari katika ukurasa wa 14 hadi ukurasa wa 15. Masilahi vitendea kazi polisi kuongezwa, habari katika ukurasa wa 4. Mwananchi limeandika Nimrod Mkono azikwa akiacha kumbukumbu, habari katika ukurasa wa 3. Makanisa yapaza sauti kilio cha kodi kubwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia andika historia umeme wa jua, ni kwa kusainiwa mkataba wa kwanza wa kuzalisha umeme wa jua nchini, ni nchi ya kwanza ukanda Afrika Mashariki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Usajili wa taasisi za dini wasitishwa, ni kwa kutoa mafundisho yenye mwelekeo wa kuhamasisha ushoga, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yatoa agizo kwa halmashauri nchini, habari katika ukurasa wa 4. Wampokea DC kwa mabango ya madeni ya Luhaga Mpina, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni ACT ya tamani kiwanda kikubwa cha mbolea, habari katika ukurasa wa 8. Shauri la anayeshtaki mawaziri la hairishwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Afrika Kusini kuchunguza tuhuma za silaha, habari katika ukurasa wa 19. Ajali ya ua ya jeruhi 16, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali kumwaga ajira 3117, zipo za polisi, magereza, uhamiaji, zimamoto, lengo kuboresha utendaji wa kazi. Mambo ya ndani yaomba trilioni 1.2. Waziri Masauni anika mkakati kukabili wahalifu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Uhuru limeandika Jokate akoleza moto wa afya Korogwe, habari katika ukurasa wa 6. Umeme jua kuipaisha Tanzania, habari katika ukurasa wa 3. Maagizo ya Chongolo kwa Bashe, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika SMZ yabainisha mikakati mipya kuwawezesha vijana Zanzibar, habari katika ukurasa wa 17. Bilioni 2 za tengwa ujenzi wa stendi ya mabasi ya kusini, habari katika ukurasa wa 5. Serikali yapata dawa kuondoa msongamano wa mahabusu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri lenye kusema tunaanzia wanapoishia wengine. Zanzibar watapanya fedha za Rais Samia ni zile zilizotolewa katika miradi ya Uviko 19. Ripoti ya CAG ya baini madudu mengi. Kampuni zilizopigwa marufuku blacklisted zapewa zabuni za ujenzi, habari katika ukurasa wa 2. CWT Teuta mahututi, kiburi, ukaidi wa viongozi wa juu chanzo cha mfarakano.
Walimu, kiongozi anayemgomea rais wa nchi hatufai. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kwa heri mkono, maisha yako yanasheherekewa Musoma. Habari katika ukurasa wa 5. Kiza utata kifo cha memba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Muswada wa fedha wa mwaka 2023 wamchochea raia kuandamana, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Jamhuri michezo limeandika Yanga akili yote Algiers, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Tulitazame sasa gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne ya leo ni bandari Dar es Salaam kuweka rekodi mpya upokeaji shehena. Mpaka kufikia Mei mwaka huu imehudumia zaidi ya tani milioni 18 za shehena. Muda wa kuhudumia shehena wapungua hadi kufikia chini ya siku 4. Gazeti hili limeandika Mpango atoa suluhu utatuzi wa migogoro, atoa wito kwa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa kuzingatia mipaka na majukumu ili kuepusha migogoro na miingiliano katika kuwahudumia wananchi na sio kuchochea migogoro. Mwanahabari limeandika bunge laidhinisha bajeti ya shilingi trilioni 1.2 Wizara ya Mambo ya Ndani 2023-2024. DC aingilia kati sakata la Mpina kudhurumu ardhi ya wananchi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. ACT mfumo wa usambazaji mbolea ruzuku msimu uliopita haukuwa rafiki. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni usajili NIDA sasa mteremko, lengo ni kupunguza gharama foleni. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mpango atoa onyo kwa viongozi, awataka wazingatie mipaka yao, asema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. TANESCO yasaini mkataba uzalishaji umeme wa jua. Habari katika ukurasa wa 2. Watatu kortini kwa utekaji unyang'anyi posta da. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika kero ya afya ya mchefua Chongolo ampa agizo RC. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Nchi za kusini mwa Afrika zigeukia mikopo ya ndani. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika usikose kusoma hotuba ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ya makadirio ya mapato na matumizi mwaka wa fedha 2023-2024 katika ukurasa wa 13 hadi ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kocha Alger aondoka na Mayele, Nabi ashtukia mtego, andaa mkakati. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Ni fainali kombe la shirikisho US Alger vs Yanga, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku Jumamosi Juni 3. Gazeti hili limeandika Simba yagawa barua kwa mastaa, yaovamia ASEC mfuata winga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mastaa Prisons Ihefu wapigwa stop, Geai aingiza milioni 200 kwa saa 2. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ten Hag aja juu kisa usajili. Habari katika ukurasa wa 18. Hisia zangu na Edo Kumwembe, hadithi mpya ya Faki ndani. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Europa finali Jumatano ni Sevilla versus AS Roma, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tunakamilisha udondozi kwa kulitazama gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Ni matumaini yangu umepata kujionea namna ambavyo magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Tafadhali subscribe kwa taarifa mbalimbali, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter.